Wewe uliyebahatika kuwepo hapa, Mungu amekusudia jambo, na kawaida Mungu wetu kila siku ni Mungu ambaye yeye habadiliki, ni yule yule jana hata leo na milele. Kwa yeye habadiliki, ukuu wake ni wa ajabu na matendo yake ni makuu sana. Basi jioni leo liko jambo ambalo tunakwenda kujifunza na itakusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anapoachilia neno, kimsingi anakupa ufahamu ili ujue namna ya kwenda na namna ya kuweza kusimama na hata namna ya kuweza kuomba. Kila somo linapokuja, Mungu analiachilia kwa makusudi maalum, ukilitendea kazi litakupa matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tujifunze ujumbe unaosema Mungu nitokee katika nchi ya kigeni. Ujumbe unasema Mungu nitokee katika nchi ya kigeni. Waamuzi 19 mstari wa 16 tunaanza nao. Ni kitabu cha Waamuzi, Mwanzo tutasoma baadaye. Inasema, kisha tazama, akatokea mtu mume mzee atoka kazini kwake shambani wakati wa jioni. Mtu huyu alikuwa ni wa ile nchi ya vilima vilima vya Efraimu, naye alikuwa anakaa katika nchi ya Gibea, hali ya ugeni, lakini mwenyeji wa mahali hapo walipokuwa wa Benjamini. Naye alipovua macho yake akamwona mtu huyo msafiri katika njia kuu ya mji. Huyo mzee akamuuliza, waenda wapi wewe? Nawe watoka wapi? Akamwambia, sisi twapita hapa kutoka Bethlehem Yuda, twaenda huko upande wa mbali wa nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Ndiko nilikotoka, nami nilikwenda Bethlehem Yuda, nami sasa naiendea nyumba ya bwana wangu, wala hapana mtu anikaribishaye nyumbani mwake. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu ulio mwema tunapokwenda kujifunza. Roho wako Mtakatifu ukawa pamoja na mimi, na yale ambayo umekusudia Bwana tukaelewe. Fungua fahamu zetu na fikra zetu tukalielewe neno hili, lakini Bwana likakae ndani ya mioyo yetu na lilete matokeo. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe wangu unasema Mungu nitokee katika nchi ya kigeni. Wakati nasoma ujumbe huu nikawa najaribu kumuuliza Roho Mtakatifu, hebu nipe kuelewa zaidi kwa habari ya ujumbe huu ambao unazungumza kwa habari ya nchi ya kigeni. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hivi, tukizungumza nchi wengi wetu tunaelewa. Ukiangalia taifa letu ni nchi ambayo inajitegemea, ni nchi ya Tanzania. Ukiangalia tumezungukwa na nchi tofauti tofauti wakiwa ni majirani yetu. Kwa hiyo nchi, kwa maana ya nchi, kila mmoja ninaelewa hapa nikizungumza nchi unaelewa ninazungumza kitu gani. Lakini pia nchi kama nchi ina mipaka yake. Bwana sifa sana. Kutoka hapa ukienda Mtukula utaona mpaka wa Tanzania unaishia wapi. Kunakuwa kuna boda hapo, na ukivuka unakuwa umeingia nchi nyingine. Kwa hiyo ziko alama ambazo zinaachilia kwamba nchi hii mpaka wake ama mwisho wake ni hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikajiuliza kwa nini Mungu unitokee kwenye nchi ya kigeni na kati na mimi nipo kwenye nchi ya Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapo watu kweli tumezaliwa kwenye nchi na inawezekana tukamaliza Maisha yetu tukiwa kwenye hii nchi ya Tanzania bila kuvuka mataifa mengine. Sasa ujumbe huu mchungaji, kwangu mimi pengine unanisaidia ama una maana ipi sasa? Kwa sababu pengine sina hata ndoto ya kukanyaga kwenye haya mataifa. Sasa huyu Mungu anitokee kwenye mataifa ama taifa lingine kwa namna ipi? Kwa sababu sina hata viashiria na wala sina hiyo ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana unajiuliza hapo ulipo, hata kwenye ukoo wako hakuna mtu ambaye amewahi pengine kuwa kwenye nchi tu yoyote, aidha za Afrika hata Afrika Mashariki. Sasa unajiuliza kwa nini ujumbe unasema Mungu nitokee katika nchi ya ugeni? Bwana Yesu apewe sifa sana. Maswali hayo hata mimi nimejiuliza. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwamba kwa nini Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya ujumbe huu? Na mimi nikajiuliza maswali kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Japokuwa mimi nimeshakanyaga kwenye nchi za jirani hapa, kasema ujumbe huu sasa kwa nini unakuja kwetu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akanipa ufunuo huu ambao ninakuja nao kwako. Kimsingi mimi na wewe hapa tulipo, wengi wetu tumezaliwa kwenye nchi ya Tanzania, ndio nchi yetu tulipozaliwa hapa. Uraia wetu ni uraia wa nchi hii ya Tanzania. Kuulizwa uraia wako utasema mimi ni Mtanzania. Kwa nini? Ndio nchi yako hii ulipozaliwa. Sasa nikawa najiuliza kwa nini nchi ya kigeni? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio Mungu akanifundisha jambo hapa. Ni kweli wengi tumezaliwa kwenye hii nchi, mkoa fulani, wilaya fulani, lakini wengi wetu sio kweli tunaishi kwenye hayo maeneo ambayo tumezaliwa. Sio kweli wengi wetu tunaishi kwenye wilaya hizo hizo tulizozaliwa, kwenye mikoa hiyo hiyo tuliyozaliwa. Mungu akaanza kunifundisha kitu kingine hapa. Akaanza kuniambia, hebu anza kutoka kwenye level ya nchi, anza kwenda kwenye level ya wilaya, anza kwenda kwenye level ya mkoa. Kwa nini? Wako watu ambao wamezaliwa kwenye mkoa fulani, lakini hawaishi kwenye mkoa huo waliozaliwa. Kwa maana nyingine, wako eneo la ugenini. Bwana apewe sifa. Si umeanza kunielewa? Kwamba kwa maana nyingine hawa, kwa maana nyingine wewe mchungaji, kwa maana nyingine hawa washirika hapo mlipo ama hapo alipo mtu yoyote atakayopata ujumbe huu, kwamba inawezekana kabisa yuko kwenye mazingira ya ugeni, na kwenye maeneo kama hayo, manake huyu mtu anamhitaji Mungu amtokezee eneo hilo ili aweze kuona ufanisi kwenye maisha yake. Kumbuka, kila eneo lina utawala wake, kila eneo lina namna yake, kila eneo wenyeji ukiwauliza wa eneo hilo watakupa historia za maeneo hayo. Kwa nini wao ni wazaliwa wa eneo hilo, wao ni wenyeji wa eneo hilo, wanajua tamaduni na namna ya kwenda kwenye eneo hilo, namna ya kutoka na kuingia kwenye eneo hilo. Mungu akasema leo tujifunze ya kwamba tumsihi Mungu atutokezee kwenye maeneo ya ugeni, mahali ambapo tupo. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tuko kwenye nchi ya Tanzania, lakini sio mahali ambapo wewe ulizaliwa, japokuwa ni nchi hiyo hiyo ya Tanzania, lakini kuna mtu sasa hivi unafanya biashara uko kwenye eneo ambalo sio asili yako ulipozaliwa. Manake uko eneo la ugeni, japokuwa upo kwenye nchi ile ile ya Tanzania, kwenye eneo hilo ambalo uliopo, manake unamhitaji Mungu akutokezee kwenye eneo hilo ili uweze kumwona Bwana na upige hatua kwenye yale ambayo unayafanya. Bwana pesa sasa. Si kuna tunaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi hapa inawezekana wengi wetu Tuko eneo ambalo ni la ugeni, lakini ndani ya nchi ile ile ya Tanzania. Kwenye maeneo haya tunamhitaji Mungu sana ili tuweze kushinda kwenye yale ambayo unayafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nchi ya ugeni. Sasa turudi kwenye andiko letu na tutaenda kwenye maandiko kadha wa kadha ambayo yatatusaidia jioni leo tunapokwenda kuingia kwenye maombi. Biblia inasema, kisha tazama, akatokea mtu mume mzee atoka kazini kwake shambani wakati wa jioni. Mtu huyo alikuwa ni wa ile nchi ya vilima vilima vya Efraimu, naye alikuwa anakaa katika Gibea hali ya ugeni, lakini mwenyeji wa mahali hapo walipokuwa wa Benjamini. Biblia inaanza kutuambia kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa anatoka Bethlehem Yahudi, anakwenda kwenye nchi ya vilima vilima ambayo inaitwa Efraimu, lakini akafika eneo moja ambalo ni Gibea. Eneo hili lilikuwa linakaliwa na Wabenjamini. Eneo lile yeye ni mgeni, anapita anakwenda, lakini Biblia inatuambia kwenye eneo lile giza lilikuwa limeshaingia, ni usiku. Lakini huyu msafiri alipokuwa eneo lile, Biblia inatuambia akatokea mzee mmoja aliyekuwa anatoka shambani. Biblia inasema yeye pia sio mwenyeji wa eneo lile. Yeye pia ni mtu ambaye anaishi katika nchi ya vilima vilima ambayo ni Efraimu. Kwa hiyo yeye Gibea yuko eneo lile, katika hali ya ugeni, lakini ugeni wake yeye amekuwa mwenyeji kwenye eneo lile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa huyu msafiri alifika kwenye eneo la ugeni, na eneo lile alikuwa anahitaji kupata msaada ambao utamwezesha apate sehemu ya kuweza kulala kwa usiku huo, kujihifadhi kwa usiku huo, ili panapopambazuka aweze kuendelea na safari. Ukisoma habari yake kwa kurudi juu, unaanza kuona kwamba alitafuta mahali pa kujihifadhi, lakini wenyeji wa mji ule hakuna mtu yoyote aliyeweza kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenyeji yoyote aliyeweza kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenyeji yoyote aliyeweza kumkarimu ampokee ili amsaidie kwa wakati huo. Lakini ukimwangalia huyu mtu, ukifuatilia habari yake, sifa aliyokuwa nayo, alikuwa ni mtu mcha Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Anatoka Bethlehem, anarudi kwenye nchi yake, lakini ndani yake ana Mungu. Kuna mahali amefika, anahitaji msaada, anauendea wanadamu, lakini hawako tayari kumsaidia. Ndipo mahali ambapo mtu unaweza ukasema ya kwamba Mungu nitokezee, ama Mungu niinulie mtu atakayesimama na mimi kwenye hali hii ya ugeni, ili Bwana nipate msaada. Haya yalikuwa ni maombi ya huyu mtu. Nikajifunza jambo kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tujue namna ya kumwomba Mungu ili atuinulie watu wakatao kushika mkono, kutuvusha kwenye kile ambacho kiko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi wanafunzi mnaposoma kwenye eneo hilo hilo unalosoma, eneo hilo hilo unalosoma, manake unamhitaji Mungu akutokezee kwenye eneo hilo ili pia akupe watu walio sahihi ambao wataambatana na wewe ili uvuke na ufike mahali ambapo Mungu amekusudia. Huyu msafiri lengo lake ilikuwa ni kufika kwenye nchi yake ya Efraim, lakini mahali alipofika ni mahali pa ugeni, nchi ya ugeni. Watu hawako tayari kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawako tayari kumpokea, ila alihitajika tu Mungu afanye kitu Apate msaada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Biblia tunaendelea kusoma hapa. Maandiko yanasema ile sura ile mstari wa 17, 19 mstari wa 17. Naye alipovua macho yake akamwona huyo mtu msafiri katika njia kuu ya mji. Huyo mzee akamuuliza, waenda wapi wewe? Naye watoka wapi? Akamwambia, sisi twapita hapa kutoka Bethlehemu ya Uyahudi, twaenda huko upande wa mbali wa nchi ya vilima vilima vya Efraimu, ndiko nilikotoka, nami ninakwenda Bethlehemu. Nilikwenda Bethlehemu Yuda, nami sasa naiendea nyumba ya bwana wangu, wala hapana mtu anikaribishaye nyumbani mwake. Walakini nyasi tunazo. Tukomea hapo 19, twende mstari wa 20, hiyo 19. 20 inasema hivi, sura ya 19 mstari wa 20, hiyo Waamuzi inasema hivi: kisha huyo mzee alisema, na iwe amani kwako, lakini na haya yaliyokupungukia na yawe juu yangu mimi, lakini usilale njiani. Huyu mtu aliyejitokezea ambaye ni mzee anamwambia hivi, hautolala njiani. Alafu Mungu alivyo, huyu mzee anatokezea kwa huyu mtu msafiri. Huyu naye mzee ni mtu wa Efraimu. Maanake huyu msafiri alipokuwa anaelekea, huyu mtu aliyekutana naye ambaye anaishi Gibea, mahali ambapo wanaishi hawa Benjamini, huyu naye asili yake ilikuwa ni mahali ambapo huyu mtu anakwenda. Unaanza kujifunza kwamba ukitembea kwenye uwepo wa Mungu, mahali popote utakapokuwa, Mungu atakuinulia mtu aliye sawasawa na wewe, aliye sawasawa na imani yako, aliyemcha Mungu kama wewe, ambaye atakuwa mwenyeji wa eneo lile, ambaye atakusini, ambaye atakuvusha kwenda hatua nyingine. Na ndio maana tuna kila sababu kumwambia Mungu atuinulie watu katika nchi ya ugeni ama kwenye chochote unalolifanya, kwamba Mungu akuinulie watu watakao kuwa upande wako, watu walio sahihi kwenye maisha yako, ambao hawawezi kukudondosha, iwe ni kwenye imani ama biashara unayoifanya ama masomo. Mungu akuinulie mtu ama watu utakaoambatana nao. Huyo mtu anakutana na mzee, wenyeji wamemkataa. Unaweza ukaenda sehemu wenyeji wa eneo lile wakakukataa. Bwana apewe sifa sana. Unaweza usikataliwe katika mwili, lakini kuna namna ya kuweza kufanyiwa matendo kwenye ulimwengu wa roho, eneo lile likakukataa kabisa. Ndio maana kuna watu wanafanya vitu havina matokeo. Ameanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake wenyeji wa eneo hilo, wenyeji wa mji huo wamefanya matambiko yao ya kwamba mtu yoyote mgeni atakayekuja mahali hapa, atakayeishi eneo hili, atafanya vitu visifanikiwe, ataanzisha mambo lakini hayatofika mwisho. Kwa nini? Wenyeji wa eneo lile maana yake wamefunga vitu, wamekataa kukupokea. Na ndio maana unaweza ukatafuta ushirikiano kutoka kwa wenyeji wakakataa. Kwa nini? Hawataki kuambatana na wewe. Eneo lile unamhitaji Mungu akushukie, akupe watu ambao utaambatana nao na utafanya vitu vitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikasoma shule fulani huko Morogoro, wilaya moja inaitwa Jamahenge. Darasa nililokuwepo wengi tulikuwa tunatoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, lakini pia tulikuwa na wenyeji wa ile wilaya wa ule mkoa wa Morogoro ambao tulikuwa tunasoma kwa pamoja. Lakini cha ajabu, wenyeji walikuwa hawafanyi vizuri darasani, ila wageni ndio tulikuwa tunafanya vizuri darasani. Na eneo lile lina uchawi mwingi sana, lina uchawi mwingi sana. Tukajikuta wenyeji wa eneo lile maana yake wanatutenga, wanajiuliza kwa nini wao wako kwenye eneo lao, shule iko kwenye eneo lao, Lakini wanaofanya vizuri ni watu ambao wametoka mikoa mingine. Wakati tunaendelea na masomo, tulianza kuona tofauti, tukaanza kuona watu wanaanza kuugua, wale ambao ni wageni wanaofanya vizuri darasani. Mtu anaanza kuugua akiingia darasani, inawezekana amelala baada tu ya kupata chakula, siku anakula saa 12, nakula chakula, na baada ya hapo saa 2 unaingia kwenye vipindi vya dini mpaka saa 1 unaingia kwenye vipindi vya dini mpaka saa 2, saa 2 kamili unaingia pepo mpaka saa 4. Kwa hiyo inawezekana mtu akala chakula chake akawa anasikia usingizi, anaenda kulala saa 12 mpaka akaamshwa kesho yake, amka, jiandae, twende paredi na nini na nini. Akiingia darasani huyu mtu anasinzia. Yaani kuna namna fulani uchawi, wanafunzi walikuwa wanalogwa, unakuwa na usingizi ambao hauna kikomo. Utalala usiku hata kama usiende prepo, ukiingia darasani utasinzia, huwezi hata kuandika. Kwa nini? Wenyeji wa eneo lile wakasema hapana, hatuwezi tukazidiwa na wageni, lazima tuwatengenezee. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunatoka mikoani, tulipigwa matukio ama tulipigwa magonjwa. Mtu anaanza kuugua, mtu hawezi tena. Kwa nini? Wenyeji wa eneo husika wanaweza kufanya vitu. Na ndio maana ukiangalia eneo kubwa ambalo lina ushirikina mwingi, huwaga maendeleo hakuna eneo lile. Wenyeji waga kama wamedumaa maeneo yao, na wanapokuja watu tu wageni wa eneo lile, mfano kama Kivukoni, mtu labda anatoka hata Shirabela ama anatoka wapi Mwatulole, anahamia eneo kama hili, ananunua eneo ili aanze kufanya ujenzi na nini. Unaweza ukashangaa yanatokea matatizo. Kwa nini? Wenyeji wa eneo lile hawataki wageni wafanye vitu, hawataki watu wanaokuja wafanye maendeleo. Na ndio maana watu wengine anaweza akajenga akamaliza kabisa, lakini wakasema hiyo nyumba hataikalia. Mtu anajenga anamaliza, anaanza kuona vituko ndani ya nyumba. Hala, wanini? Wenyeji wameamua kumfanyia mambo ambayo yatamfanya akimbie eneo lile. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwenye maeneo mengi. Namhitaji Mungu kwenye elimu, namhitaji Mungu kwenye biashara, namhitaji Mungu kwenye huduma, namhitaji Mungu kwenye ubinti wako. Wewe unakuwepo eneo fulani, lakini eneo lile umetamka kabisa, ili eneo mabinti kuolewa ni marufuku, ni lazima ukifikia umri fulani wanaharibikiwa. Wewe anza kuyasoma haya maeneo. Leo ukaishi eneo, yani mtoto akifikia umri fulani anaharibika, ni roho zinazofanya kazi zilizoachiliwa eneo lile. Hata wenyeji watoto wao wameharibikiwa. Kwa hiyo wakiona watoto wako wanafanya vizuri, wanasema kwa nini watoto wetu wanaharibika? Kwa nini watoto wa fulani wao wako vizuri? Kwa hiyo wao wanajenga chuki na kuhakikisha wanashambulia. Kwa hiyo eneo lolote unamhitaji Mungu sana. Unafanya biashara, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Sio kwamba watu wote wanafurahia wewe kufanya biashara, sio kwamba watu wote wanafurahia wewe kufanya hicho unachokifanya. Kuna watu wengine hawafurahii kabisa, wanatamani hata kwenye hicho kidogo ulichoanza nacho unachokifanya usikifanye kabisa. Wanachuki kwenye mioyo yao, wanachuki kwenye mioyo yao kwamba kwa nini fulani, kwa nini yeye afanye. Kwa hiyo hawataki, wanafunga aidha biashara yako ili usimame uwe kama wao. Hizo ni roho za wenyeji, hawataki kusaidia, hawataki mtu afanikiwe, hawataki mtu afanikiwe, hawataki mtu apige hatua. Lakini hiyo neema Mungu ametupa na ametufunulia ya kwamba tunamhitaji Mungu kwenye maeneo yote ili tuweze kuwa washindi, na katikati ya wenyeji wataona tunapasua na tunaenda, na katikati ya nchi ya ugeni Mungu atakuinulia mtu ama atakuinulia watu ambao watakuwa ni wenyeji wako kwenye eneo ile, na wewe utamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama naongea na watu. Kuwa makini kwenye nchi ya ugeni. Kuwa makini kwenye eneo lolote ambalo upo. Na napozungumza ugeni, usiongelee tu kwenye eneo, usiongelee tu kwenye nchi, kwenye jambo lolote ambalo unalifanya. Inawezekana kwenye ofisi hiyo ambayo wewe inawezekana ndio kwanza umeikalia hicho kiti, yaani umeanza hiyo kazi, ni eneo lako jipya la kazi. Maanake eneo hilo wako wenyeji wa eneo hilo ambao wanasema huyu amekalia hichi kiti, ni lazima atoke kwenye hicho kiti ili nikae mimi. Wako watu ambao wanatamani nafasi ya ndoa yako, nafasi ya kuitwa mke mtu fulani, mume wa mtu fulani. Maanake kwenye eneo lolote uliopo wako watu ambao wanataka kuhakikisha wewe hauendelei. Wako watu ambao wanahakikisha wasikupe msaada wowote ili wewe ushindwe kwenye hilo eneo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu anahitaji hifadhi ili ajihifadhi kwa usiku mmoja, lakini wenyeji hawako tayari. Mimi nakwambia unaweza ukawa unauza hata vitumbua ama mandazi, unachoma tu pale. Asubuhi pale mapambazuko unauza zako vitumbua, lakini kuna watu hiyo hiyo biashara japokuwa ni ndogo, ambao pengine mtaji wake 10,000 ama 5,000 ama 20,000 ama vyovyote vile, lakini kuna watu ambao hawataki kabisa ufanye hicho unachokifanya. Maeneo kama hayo unamhitaji Mungu. Na kwa mara nyingine tunamhitaji Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyo mtu akamwambia, hautolala njiani. Mimi hapa ni mwenyeji wako. Mimi hapa nitakukarimu. Mimi hapa nitakupokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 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 Sijui kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Hebu angalia, ukisoma mfano kwenye Biblia utakutana na mtu mmoja anaitwa Lutu. Biblia inatuambia kwamba siku moja aliketi kwenye lango la mji la kuingilia. Hapo zamani ilikuwa ni hivi, ilikuwa mfano kama huu mkoa wa Geita unakuwa na uzio wote, ama acha nisiende kwa mkoa wa Geita, tuchukulie tu kwamba hii Kivukoni ilivyo. Ili uweze kuingia Kivukoni kunakuwa kuna geti. Mfano njia yetu kuu ni hii ya kuingilia kwenye hii sekta. Sasa hilo ndio barabara kuu la kuingia. Maanake unapofika pale unakutana na ngome, ukuta ambao hauwezi kuruka ile fence kuingia, itabidi uingie kwenye ile lango. Lakini pia kuna lango pia la kutokea. Kwa hiyo kila nchi ilikuwa hivyo, ilikuwa na uzio ambao lazima uingie na sehemu ya kutoka. Mfano Yeriko. Kwa kama hapa inawezekana tukaingilia hili lango, alafu labda hii njia huko mbele kukawa kuna geti la kutokea. Sasa Biblia inatuambia siku moja Lutu amekaa jioni kwenye lango la kuingia mji, akaona malaika, akaona wanaingia watu wanapesi sana, na hao watu walikuwa ni malaika. Lutu akawalaki, akawakaribisha nyumbani kwake. Bwana pesi sana. Haleluya. Na hao malaika yalipofika majira ya usiku, wao walisema kwamba sisi tutalala hapa nje, maanake Lutu na familia yako lala ndani. Lakini Lutu akasema hapana, mtalala ndani, mtakula, mtakula.
Walivaa umbo la kibinadamu, lakini malaika wa Bwana. Biblia inatuambia usiku ulipoingia, wakati lango wamefunga, wenyeji wa mji ule walikuja wakaivamia ile nyumba ya Rutu. Wanasema, tunataka uwatoe wale watu walioingia ndani mwako, uwatoe walioingia ndani mwako. Sasa tunaanza kujiuliza, wageni ni wa Rutu, nyinyi wenyeji wa mji mnatafuta nini ili niweje? Na Rutu ukisoma Biblia unaona kabisa alikuwa anajua taratibu za hao wenyeji wa mji ule, kwamba hao wageni nikiwatoa watazurika. Na ndio maana akasema kuliko kuwatenda vibaya hao wageni wangu, humu ndani nina mabinti ambao hawajamjua mwanaume, ni watoe kwenu, mtakaloona ni vyema kuwatendea muwatendee, lakini sio hao wapakwa mafuta. Kwa hiyo unaanza kuona Rutu anayojaribu kuwatetea hawa malaika wa Bwana wasitendewe jambo la uovu na hawa wenyeji wa mji. Wenyeji wa mji siku zote haonaga jema, manake wao ni kutenda lililo baya, ni kuangalia umefanya nini, ni kuangalia unataka kuchukua hatua gani ili wazuie. Wanagonga mlango, watoe. Bwana apewe sifa sana. Walichokifanya malaika, hawakutaka Rutu awatoe wale mabinti zake. Biblia inatuambia kwamba walimvuta Rutu wakamuingiza ndani, alafu wakawapiga upofu wale wenyeji wa nchi, alafu wakafunga lango. Biblia inatuambia usiku kucha walikuwa wanaitafuta nyumba, watafute mlango, wala hawaoni. Mungu akawapiga upofu. Sikiliza, hapa tulipo kila mmoja yuko kwenye nchi ya ugeni, na hata kama unasema siko kwenye nchi ya ugeni, kuna jambo ambalo unalifanya, sio watu wote wanataka wewe uende mbele ufanikiwe. Hakuna anayetaka. Hata kazi ya Mungu hii, kuna Wakristo kabisa, yaani unamwona yuko kanisani, wengine ni watumishi wa Mungu, wachungaji, lakini unakuta mchungaji na mchungaji wapatana. Mchungaji huyu hafurahii hatua za mchungaji mwingine, nasema mbona huyu ameanza juzi, mbona huyu anaenda, anachukia. Na ukiona mtu anachukia na yuko kanisani, anachukia kwa habari ya kazi ya Mungu kwenda mbele, weka mashaka juu ya huyu mtu. Huyu mtu hana roho wa Mungu ndani, huyu mtu ana roho wa shetani ndani anayetenda kazi. Mimi kama mtumishi wa Mungu, hivi nachukiaje kazi ya Mungu ama mtumishi mwingine anapoanza hatua za kumtumikia Mungu, anafanya juhudi zote, kazi inaenda, alafu tunajenga chuki ndani yake. Huyu mtu wa namna hii ana jina tu la utumishi, lakini ndani yake roho wa Mungu hayuko anayefanya kazi. Mwenye roho ya Mungu huwa anafurahia na kuombea kazi za Mungu, watumishi wa Mungu wengine. Na leo watumishi wa Mungu tumefika mbali mpaka washirika na wao tumewageuza. Mimi mchungaji, kwa sababu sipatani na mchungaji fulani, mpaka na washirika na wenyewe wamefundishwa hivi. Kwa unakuta kanisa, kwa sababu mchungaji apatana na mchungaji fulani, mpaka na washirika ni hivyo hivyo. Hili sio kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni lile ambalo linafundisha upendo. Kanisa la Kristo ni lile ambalo hata kama unatendewa baya, wewe ulipizi kisasi. Hata kama umesikia mtu fulani anakufanyia hivi, wewe hufanyi kwa visasi, ila wewe unafanya vile ambavyo Mungu anataka. Na maeneo kama haya, ukiwa kwenye kanisa kama hilo, ni ngumu sana kupata matokeo katika jina la Yesu Kristo. Ni ngumu sana, kwa sababu mahali pale hapana roho wa Mungu. Si ndio? Haya mambo yamefikia huko, na shetani leo kaingia kwenye kanisa. Hakuna ushirikiano, kila mmoja na nguvu na kivyake. Itisha mkutano, gawa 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 nani Barua za mialiko, wengine hawafiki, kanisa limefikia huko. Manake kuna mikangano ili kutokwenda mbele, lakini tumsihi Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atupe roho wake, Mungu atusaidie kwenye nchi za ugeni, ili kwenye yale ambayo tunayafanya Mungu atutokezee. Kwenye kile unachokifanya watokee watu wa kukuunga mkono, watokee watu wa kusema tunaenda pamoja, tunasonga mbele, tunakwenda, tunazishinda hizi roho za ugeni ambazo ziko eneo fulani, ambazo zinataka watu wasisonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Sijui unanielewa mwanangu. Haya mambo yapo kwenye nchi ya ugeni. Bwana pesa sana. Lakini faida ya kutembea na Mungu, hata kama upo kwenye nchi ya ugeni, hata kama unafanya biashara yako, jirani yako hataki, waliokuzunguka hawataki ufanye, Mungu atakupigania kwenye eneo lile. Mungu atakushindia kwenye eneo lile. Mungu atakufanikisha kwenye eneo lile. Utakwenda tu na utafanikiwa tu. Ndio maana ni rahisi sana mnaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mfano ni ngome kabisa, eneo lile labda hata kuna vyumba 10, wote nyinyi wapangaji. Alafu mpangaji mmoja aanze kuchoma vitumbua. Utachoma vitumbua hapa, lakini mimi nikwambie hao hao wanaoishi kwenye ngome moja atatoka hapa ataenda kununua vitumbua sehemu nyingine, ila anunui hapa. Hao hao majirani hawatofanya hivyo. Kwa nini? Kuna roho za chuki kwenye chochote mtu anachokifanya, wanazuia usiende mbele. Bwana pesa sana. Uchawi upo. Tunapomzungumza shetani huwezi kumuona, sijui amevaa mapembe kama mnavyoona kwenye TV, hakuna. Hata wewe hata mimi naweza nikawa nafanya kazi za shetani bila kujua, japokuwa tunakuona ni binadamu kabisa. Wanazuia kila idara. Shetani yupo kwenye elimu, yupo shuleni kwenu. Nyinyi wanafunzi mnaosoma, wako wengine ni wachawi kabisa, mwanafunzi lakini ni mchawi. Ndio maana unakuta mtu anaanza vizuri, lakini unashangaa akili yake inakuwa nzito. Anafundishwa elewi, lakini mwanzoni alikuwa anaelewa. Hata walimu wanashangaa inakuwaje, wameshakukalia, wamechukua akili yako. Kuna wengine wanaitumia. Hivi vitu vipo, ili ushinde unahitaji Mungu. Haya mambo yapo, yanatokea, na wachawi siku zote wao wanajenga tu chuki kwa mtu yeyote anayefanya vizuri. Kwa wao huwa ni kuzuia. Bwana pesa sana. Ndio mtu anaenda kama na akili akafanya mtihani, anajua kabisa mimi nafaulu, matokeo yanakuja yako tofauti. Alafu yule aliyekaa naye ambaye kabisa alikuwa anajulikana mule ndani ni kiazi, eti ndio amefaulu. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa huyu ni hamnemo, ndio amefaulu. Maana yako amebadilisha. Unaweza ukawa unajibu mtihani, kumbe unajibu pepa la mtu, alafu pepa yako amekaa nao, wewe unamjibia hapo, unakusanya mwenzako, halafu ya kwako amekujibia anavyoweza yeye. Unakuja umezungusha, unajiuliza hivi ndio mimi, ndio wewe, si ndio hicho unachokiona? Hivi vitu vipo kwenye maisha. Bwana sifa sana. Sasa tunapozidi kumwomba Mungu, maana Mungu anatufunulia namna ya kuishi kwenye hii dunia yenye ushindani, yenye chuki. Bwana sifa sana. Yenye chuki, yenye kutokutaka mtu afanikiwe, yenye kutaka mtu mwingine asiende mbele. Na hii roho zimeenda mpaka hata kwenye familia, mpaka kwenye kosi. Haya mambo yapo, hayajaanza leo, hata kwenye Biblia yapo. Hujasoma habari za Kaini na Habili? Hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini mwingine anafanya vizuri mbele za Bwana. Mungu anamtaka, anapata kibali. Mwingine anajenga chuki.
Hata kwenye makanisa haya mambo yao. Mungu mwingine anamuinua, anashuhudia, mwingine anachukia. Anachukia. Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu wengine mwingine anachukia yuko kanisani. Hivi vitu viko ndani ya Biblia, havijaanza leo. Kwenye nafasi yoyote ulionao, elewa kwenye hicho hicho unachokifanya, kuna mwingine hataki uwe hapo. Iwe ni kanisani, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi, kumbuka kwenye nafasi hiyo hiyo ulionayo kuna mtu mwingine hataki uwe hapo. Hataki. Haya mambo yapo. Ningekuwa mimi ningefanya hivi, ningefanya hivi. Ningekuwa mimi ningefanya hivi. Tafasiri yako utoke kwenye hiyo ili akae. Ningekuwa mimi. Haya mambo ya Habili na Kaini. Kaini akamuua ndugu yake. Kwa nini? Amefanya vizuri mbele za Bwana, ametoa sadaka iliyokubalika mbele za Bwana. Hata vile unapomtolea Mungu, sio kila mtu anafurahia. Ndio maana kuna wengine anaweza akafanya kitu akamwambia mchungaji, tafadhali usiseme, iwe si, lakini nimefanya. Kwa nini? Wako wanaochukia hatua za mtu, vile unapokazana kwa Bwana. Biblia imezungumza vitu vingi sana, kama tungekuwa tunasoma pengine tungekuwa tunaelewa. Bwana Yesu sana. Tunaona mpaka mtu unaweza ukalogwa ili usiabudu, yaani unalogwa kabisa, unajikinai habari ya kanisa. Haya mambo yako kwenye Biblia yako, mtu unalogwa, unalogwa kabisa, unashangaa mbona huyu fulani haji kanisani? Yaani sijisikii, umeshalogwa. Maombi ukiomba dakika mbili umepiga miano, umeshalogwa. Huwezi tena. Huna hata appetite ya kusema usome neno la Mungu, hauna. Wameshamaliza. Hawa wanaweza kuroga. Uchawi unaweza ukarogwa kabisa usimwabudu Mungu wako. Sio ukarogwa kabisa, ukaingia kanisani, umeingia tu kuongeza idadi, tujue na wewe ulikuwepo. Lakini ukitoka kweli, ukiulizwa hata nini kimefundishwa uelewi. Ndio maana wengine hata wakiingia wao mwanzo mwisho wanasinzia. Bwana zikimaliza kuimba na yeye anaambiwa ibada yake imekomea hapo, ni kusinzia mwanzo mwisho mpaka udelele anatoa kwenye kiti. Anasinzia. Ukisema amen, naye anasema amen. Anasinzia. Kwa nini? Anaomba. Haya mambo yapo, ila tunamhitaji Mungu atusaidie kwenye kila eneo ili tuweze kushinda na kumwona Mungu kwenye utukufu mkubwa na viwango vingine. Bwana pesa sana. Kwa hiyo faida kubwa ya mtu kumtumikia Mungu na kutembea na kwa uaminifu kwenye nchi ya ugeni, hata kama wenyeji watataka kufanyia jambo ambalo mbele za Mungu sio jambo jema, Mungu atakutetea. Bwana Yesu pesa sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza, pale wanasema Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika nchi ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika njia, katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa akumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye akisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nimekuzuia usitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha uunguse. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna kitu tunajifunza hapa.
Ukamilifu wa mtu, ukamilifu wa matendo ya mtu, ile mtu kumjua Mungu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu anakuwa mtetezi wako kwenye jambo lolote. Unaweza usijipiganie kwa akili zako, unaweza ukashindwa. Mungu anaanzia hapo ambapo akili yako imekomea ili kukusaidia na kukuvusha kwenda hatua nyingine. Ibrahim alisimama kwa akili yake ya kibinadamu ili asiuawe, asitendewe jambo baya kwenye nchi ya ugeni, kwenye nchi ya ugeni. Biblia inatuambia mke wake akachukuliwa kwenye nchi ya ugeni. Kwenye nchi ya ugeni unaweza ukaenda ukiwa na mali kabisa, unaweza ukaenda kabisa ukiwa uko vizuri kiuchumi, lakini kwenye nchi ya ugeni unaweza ukachukuliwa ulivyokuwa nayo. Kwenye nchi ya ugeni unaweza ukaharibikiwa kwenye hiyo nchi. Biblia inatuambia mke wake akachukuliwa kwenye nchi ya ugeni, lakini Mungu kwa sababu aliuona uaminifu wa Ibrahim, Mungu aliingilia kati ile kesi ya Ibrahim, akahakikisha yule mfalme Abimeleki hamtendi jambo ambalo hastahili kulitenda, kwa sababu si mke wa Mungu. Akasimama akahakikisha anasema kwa njia ya ndoto na yule mfalme akimwambia, huyu ni mke wa mtu, acha kumgusa. Ni kweli yupo kwenye nchi ya ugeni, lakini huyu ni mke wa mtu. Mungu anampigania Ibrahim kwenye nchi ya ugeni, mbele ya mfalme, mbele wa rais wa taifa lile. Mungu anasimama anakupigania. Ukimsihi Mungu akutokezee kwenye maisha yako, kwenye nchi ya ugeni, Mungu hatakuacha, lazima atakupigania. Akili yako inapofika mwisho, yeye ndipo anapoanzia. Lakini mwanangu, elewa ya kwamba tuko kwenye vita. Safari ya mbinguni sio mchezo, ni vita. Usichoke njiani, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumuita ili uwe mshindi katikati ya watu walio wengi, ili wewe uyaweze mambo yote. Tunamhitaji Mungu kwenye kila chochote tunachokifanya. Kwenye nchi ya ugeni, watu walipokwenda na familia zao waliharibikiwa, wengine walikwenda ndoa zao zikiwa salama, lakini walipofika ndipo mahali ambapo waliachana. Mwanaume akamwacha mke wake, ama mwanamke akamwacha mume wake, akakimbia watoto wakatengana, kila mmoja akawa namna ya kwake. Kwenye nchi ya ugeni, baba wa familia, inawezekana kwenye hiyo nchi mke wako akatengana na wewe na akaolewa na mtu mwingine kwenye hiyo nchi ya ugeni mahali, iwe ni mke ama mume. Maana yake tunamhitaji Mungu kila itwapo leo. Naelewa vizuri? Unaweza usijenge kwenye nchi ya ugeni kama hivyo, kwa maana ya kwamba tafasiri ya nchi kwamba sisi ni Watanzania, kwamba nitakapokuwa kwenye nchi nyingine ndipo ambapo namhitaji Mungu. No, unamhitaji Mungu kwenye hii nchi, kwa sababu hata sisi tunavyoishi, umezaliwa Kigoma lakini leo hauishi Kigoma. Umezaliwa sijui mkoa wa Kagera lakini leo hauko Kagera. Umezaliwa sijui ni wapi lakini leo hauko huko. Manake eneo unaloishi ni nchi ya ugeni kwa tafasiri hiyo katika ulimwengu wa roho. Kwenye eneo hilo viko vita vya eneo ambapo wewe unapoishi kuna vita vya eneo husika ulipozaliwa, na unapotoka eneo moja kwenda eneo nyingine liko pia iko vita eneo lile. Mahali pale unamhitaji Mungu wako ili asibitike na aweze kukupa ushindi katikati ya wenyeji. Unanielewa vizuri? Haleluya, haleluya. Na nchi ya ugeni mara nyingi, na hiyo ukiangalia ni kama kimungu, ndipo Mahali ambapo watu walibarikiwa. Ni wachache wanaofanikiwa eneo lile lile alilozaliwa, alilokulia, wachache. Ila wengi wanafanikiwa maeneo ya ugenini. Mungu akamwambia baba yake na Ibrahim, mzee Tera, toka wewe na familia yako, nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuambia, na nchi hiyo ni Kanaani. Kule mimi nitalikuza jina lako, kule mimi nitakubariki, kule mimi nitakuinua. Mzee Tera ambaye ni babake na Ibrahim akaanza kuondoka kwenda kwenye ile nchi ya ugeni. Tatizo la mzee Tera hakufika kwenye ile nchi ya ugeni. Alipofika mahali katikati ya safari, yeye akaweka kambi, hakuendelea. Kwenye safari ya wokovu ogopa sana. Unaweza ukaweka kituo sehemu, ukiweka kituo sehemu unaharibikiwa kabisa.